Karibu tena katika mfululizo wa masomo yetu ya database, na hili rasmi ndiyo somo la kwanza katika kuzungumzia database. Somo lilotangulia tumeona namna ya kuweza kuandaa kifaa chako, yani kuandaa simu yako kwa ajili ya kuaccess, kwa ajili ya kutumia database. Sasa katika somo hili tutakwenda kuijua hiyo database ni nini. Lengo halisi la mafunzo haya ni kuwezesha wewe mwenye kujifunza kuweza kuitumia database katika mambo yako mbalimbali, ikiwemo kwenye blog, kwenye website, ama kuitumia database kwenye matumizi mengineyo ikiwemo kwenye Microsoft Access, yani database na maeneo mengineyo. Pia unaweza kutumia database kwa ajili ya kudhibiti taarifa zako tu. Unaweza ukatumia database online, unaweka taarifa zako si kwenye blog na si katika kwenye website, yani zinakuwa zipo somewhere ambazo ziko stored. Nini maana database? Database ni neno la Kiingereza, database neno la Kiingereza, lakini kwa ujumla maana yake ni kwamba ni mkusanyiko wa taarifa zilizopangiliwa na kuhifadhiwa na kuweza kupatikana katika mfumo wa kielektroniki. Na taarifa hizi zinakuwa kwenye majedwali au tables, kwenye majedwali. Kwa hii ndiyo maana fupi ya database kwa ujumla, ni mkusanyiko wa taarifa zilizopangiliwa vizuri na kuhifadhiwa na kupatikana katika mfumo wa kielektroniki. Ni kwamba database hatutarajii kwamba database iwepo kwenye makaratasi. Utakapokuwa umeiprinti hiyo tena sio database. Database inakuwa katika mfumo wa kielektroniki. Una login, unaweza kuaccess database, ama unafungua software unaweza kui access database, lakini ikiwa kwenye makaratasi sio tena database. Kwa hiyo taarifa hizo zinakuwa katika mtindo huo wa kielektroniki, zinakuwa ni taarifa ambazo zimekusanywa na kuhifadhiwa katika mfumo wa kielektroniki. Na taarifa hizi katika hali ya kawaida zinakuwa katika majedwali mbalimbali, majedwali ama Kiingereza tunaita tables. Kwa hiyo kila database inakuwa ina majedwali mengi. Kwa katika hayo majedwali ndio ambayo kuna hizo taarifa zako. Kwa mfano, unaweza ukaunda database yako ya shule ukaita school database au ukaita database ya shule kwa Kiswahili kabisa. Kisha humo kuna taarifa za watoto wa darasa la kwanza. Kwa unaweka jedwali moja inahusiana na watoto wa darasa la kwanza. Katika jedwali hizo utaweka kila mtoto na taarifa zake kama vile jina, darasa, umri, mahala anapo akaishi na taarifa nyinginezo ikiwemo taarifa za mzazi. Kwa hiyo kama vile ambavyo unavyo ukasajili watoto unavyokatumia sheet, spreadsheet, unavyotumia spreadsheet, basi database nao ipo katika mfumo kama ule. Kwa unapokasema kwamba kama spreadsheet inakuwa ina mtindo wa kuweka sheet nyingi katika faili moja. Kwa hiyo zile sheet nyingi unaweza ukazita kwamba ndio table zako. Kwa hiyo unaweza ukawa faili moja pengine la school kwenye spreadsheet, alafu katika hilo faili la school ukilifungua unakuta kuna sheet 1 ambapo pengine darasa la kwanza, sheet 2 darasa. Kwa hiyo database inakuwa katika tabia kama hiyo. Kwa hiyo kama unaelewa vizuri spreadsheet, basi inakuwa ni rahisi pia kuelewa hiki ambacho tunakizungumzia hapa. Kwa hiyo kwa ufupi, database ni mkusanyiko wa taarifa zilizopangiliwa na kuhifadhiwa na kuweza kupatikaniwa katika mfumo wa kielektroniki. Sasa hapa tunajifunza database, lakini database sio programming language na sio computer language. Kwa hiyo ili kwamba uweze kuitumia hiyo database unatakiwa ujue moja katika lugha za kikompyuta. Kwa hiyo lugha hiyo ambayo tutaitumia ni SQL, yani Structured Query Language. Sasa SQL ni nini? SQL ni lugha ya kikompyuta ambayo hutumika katika udhibiti wa database. Lugha hii yenyewe hutumika kwenye server. Server ni nini? Server ni kompyuta ambayo inahudumia kompyuta nyinginezo. Hiyo inaitwa server. Kompyuta ambayo inahudumia kompyuta nyinginezo kwa masuala mbalimbali. Somo hili tumelizungumza vizuri kwenye mafunzo ya PHP. Kama utapitia mafunzo ya PHP utaelewa zaidi kuhusiana na server, kwa sababu kule tumedili sana na website namna kama hii. Kwa hiyo SQL Structured Query Language ni ufupisho wake ndio SQL. S yani Structured, Q Query, L Language. Kwa hii ndio lugha ambayo inatumika katika kuifikia database. Yaani ili kwamba uweze kuzungumza sasa na database unahitajika utumie lugha hii. Sasa kuna kitu tunatakiwa tujifunze kinaitwa database management system. Database management system. Database management system hizi ni software au DBMS, Database Management System. Hizi ni software ambazo zinatumika kwa ajili ya kuhifadhia database. Hapa tunajifunza tu juu juu kuhusiana na database, lakini database ni somo moja pana sana ambalo linakwenda zaidi na zaidi na zaidi mpaka unakwenda kufikia unapojifunza kuhusiana na vitu vikubwa zaidi. Tuachane na hayo, tuje kwenye somo letu. Kwa tunapozungumzia database management system kwa ujumla wake tunazungumzia namna ambavyo database inaweza kuhifadhiwa. Kwa hiyo tunaweza kuhifadhi database katika mfumo wa database kwa kutumia software hizi hapa. Kuna MS, kuna SQL Server, kuna IBM DB2, Oracle, MySQL, Microsoft Access. Hizi ni baadhi tu ya software ambazo zinatumika katika kuhifadhia database. Kwa hiyo katika somo letu sisi tutazungumzia hii ya tano, MySQL. MySQL. Hii ndio ambayo tutakuja kuizungumzia, tutaizungumzia maana yake ndio ambayo tutaitumia. Na kuna sababu nyingi za kuitumia hii, kwa sababu ipo free, unaweza kuipata popote, unaweza pia ukaidownload, pia ni rahisi. Software hizi kwa pamoja zote zinatumia lugha hii ya kikompyuta SQL, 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 SQL. Kwa hizi zinatumia lugha hii kwa ajili ya kuweza kudhibiti database. Kwa hiyo hapa tayari tuna software ambayo nimekuambia tutaizungumzia ambayo ni MySQL. MySQL ambayo ndio ile ambayo uliliona somo la kwanza tulipojifunza namna kuandaa kifaa chako ni hii hapa MySQL. Kama utaangalia hichi kipicha panda kimeandika MySQL, MySQL. Sasa MySQL hii ni free kabisa na inatumika sana na ina wanachama wakubwa wakubwa sana. Kwa mfano Facebook hapo mwanzo na pengine mpaka sasa database yake ilikuwa inatumia ni hii MySQL. Si Facebook tu, Netflix, japokuwa kwa sasa Netflix inatumia hata database nyinginezo nyingi pia inatumia, lakini database ya MySQL ni powerful sana ya kuweza kuendesha vitu vikubwa. YouTube nao pia ilikuwa inatumia hii aina hii ya database, GitHub ilikuwa inatumia aina hii ya database.
Na baadhi ya makampuni makubwa makubwa yanatumia hii database. Japokuwa kwa sasa makampuni mengi makubwa kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kiuchumi, kosti, yanatumia database zaidi ya moja. MySQL inaweza kufanya vitu vingi ikiwemo kusoma taarifa kwa database. SQL, tunazungumzia SQL, hiyo lugha ya kikompyuta inapotumika hiyo SQL, Structured Query Language, lugha ya kikompyuta ambayo inatumika kwa ajili ya kutumia database, inaweza kufanya mambo kama kusoma database, kuweka taarifa kwa database, ku search au kutafuta kitu, taarifa fulani kwa database, kuedit au kubadilisha maudhui kwenye database, kutengeneza majedwali au kufuta majedwali na mambo mengine yote ambayo unahitaji kutumia database yako. Kwa hiyo MySQL inafanya kazi hizo. Utakapojua MySQL unaweza kutumia database ya Microsoft, unaweza kutumia database nyingi ambazo zimetajwa hapa, database ya MS, Microsoft Access, MySQL, Oracle, IBM, DB2, SQL Server. Kwa hiyo unaweza kutumia hizo kwa kutumia query language hiyo ya SQL. Kwa hiyo sisi katika somo letu software ambayo tunatumia ni MySQL ambayo tayari tulishaiona katika somo ambalo limetangulia. Sasa PHP na MySQL na SQL. Kwa hiyo kadri siku zinavyoendelea utakavyojifunza, utahitaji kujifunza na PHP kwa ajili ya kufanya mengi yanayohusiana na SQL au database. PHP na SQL hawa wanakwenda pamoja hasa katika hili swala la database. Kwa mfano, PHP inatumika kwenye website kwa ajili ya kutumia SQL ili kufikia database. Yaani ndani ya PHP utaweka SQL ili kwamba kufikia taarifa za database. Kwa mfano, chukulia mfano blog. Blog inatumia PHP ila ndani yake utaandika query language za SQL ili kwamba kufikia database. Kwa hiyo utatumia PHP kuwasiliana na database ili kwamba kuchukua posti. Chukulia mfano umeweka posti zako, au chukulia mfano Facebook, wewe tayari umeweka status yako pale au umeposti posti kwenye Facebook. Kwa hiyo Facebook inatumia PHP, hiyo ndio lugha yake ambayo inatumia. Kwa hiyo PHP itawasiliana na database kwa kutumia SQL, Kwa kutumia SQL itawasiliana na database na kuchukua posti yako na kuipeleka kwenye ukurasa husika na posti yako kuanza kuonekana.
Wazikuwa ndo wachezea habari. Wewe pale hata uingie na chupuchupu ya tunguri.
Kwa ufupi, PHP pekee haiwezi kutumia database mpaka ikutane na lugha ya kikompyuta kwa ajili ya database ambayo ni SQL. Kwa PHP itawasiliana na SQL kwa ajili ya kuchukua database. Kumbuka taarifa zako zote za kwenye blog zinahifadhiwa kwa database. Taarifa zote za Facebook ambazo zako zinahifadhiwa kwenye database. Kwa hiyo PHP itatumika kuwasiliana na database kwa kutumia SQL. Tutajifunza zaidi mambo haya yote yanavyo yakaenda. Pia tulishajua kuhusiana na SQL na MySQL. SQL ni structured query language, lakini MySQL ni software ambayo inatumika kuhifadhi, kuwekea database. MySQL ni kirefusho cha My Structured Query Language. M My Y My Structured Query Language. Hicho ni kirefu cha MySQL. Na hii MySQL kwa sasa ipo chini ya kampuni kubwa sana ambayo inaitwa Oracle Corporation. Oracle Corporation hawa ni moja katika makampuni makubwa ambayo yanatengeneza na kuuza software mbalimbali zikiwemo software za server na mambo mengineyo. Oracle Corporation. Na mara ya kwanza hii MySQL ililetwa mwaka 1995 Na toleo la mwisho kabisa limetoka mwaka huu mwezi April mwaka 2022, ambalo kwa sasa tuko toleo la 8.0.29, yani 8.0.29. Hilo ndio toleo la sasa jipya. Na nikutaarifu tu kwamba database ni muhimu sana, ni muhimu sana kufahamu, kwa sababu itakusaidia kurahisisha vitu vingi, vitu ambavyo hata spreadsheet haiwezi kufanya. Na nikwambie tu hapo siku za nyuma Facebook iliweza kuendeshwa kwa kutumia PHP, SQL na MySQL. Yaani ilikuwa inatumia database ya MySQL na PHP na SQL, ukijumlisha na lugha nyingine kama HTML, JavaScript, CSS na nyinginezo. Lakini kwa ajili ya kuaccess taarifa mbalimbali kwa database ilikuwa inatumia PHP, SQL na MySQL. Kwa hiyo kujifunza database ni muhimu sana. Sasa tuone namna gani ya kuweza kutengeneza database yako, jinsi ya kuweza kutengeneza database yako, kwa sababu hapa pote tulikuwa tunajifunza tu kwamba nini database na vitu. Sasa utawezaje kutengeneza database? Kwa hiyo fungua application yako kama tulivyoona pale mwanzo, uta start server hapa mpaka uone maandishi ya blue hayo hapo. Kisha start server, unakuja hapa MySQL. Ukishafika hapa MySQL, napo na start tena hapa. Kisha start, bofya maandishi ya blue haya ili yakupeleke sasa kwenye server. Haya, root kama kawaida, password yetu root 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 root. Haya, tayari tumeshafika hapo. Kwa hiyo sasa unaweza kutumia MySQL, maana hii ndio MySQL yenyewe. Hatujaanza kujua SQL ilivyo, kwa hiyo ndio MySQL yenyewe. Kwa ufupi ni kwamba unaweza kutumia database hata kama hujui chochote kuhusiana na MySQL, lakini utahitajika kujua kwa sababu mbalimbali. Sasa ili kuweza kutengeza database kuna njia mbili. Kuna njia ya kwanza kwa kutumia hii software moja kwa moja na njia ya pili kwa kutumia query language. Sasa tuanze ya kwanza ambayo ni rahisi. Ili kutengeza database yako ya kwanza, bofya hapa palipoandikwa database. Bofya hapo. Ukishabofya hapo, hii ni list ya database ambazo zipo. Hizi hapa ambazo zipo. Hii ndio ambayo nilitengeza hapo mwanzo kwa na test application. Kwa hiyo wewe kutengeza database utakuja hapa palipoandikwa database name, weka jina unaotaka wewe. Kwa mfano tuseme school hapo, hiyo ndio jina database. Vitu vingine vyote achana navyo, hivi vyote achana navyo, utavijua mbele ya safari. Kwa hiyo utakuja create hapa, bofya hapa create, processing request. Tayari hapo tumeshafungua database. Yaani kwa ufupi hapo database yetu imeshafunguliwa. Ili kwamba kuiona, rudi tena hapa kwenye menu yetu, au rudi hapa back, rudi back, bofya hapa kwenye list ya database hapa. Tayari utaona list ya database yetu hapa school imeshakamilika. Kwa hii ni orodha database zetu tayari kwa database yetu school. Kwa ufupi hivi tu ni rahisi sana kutengeza database. Angalia mfano mwingine, tutengeze database yetu nyingine hapa, tuseme au mitihani. Mitihani yameshakamilika, unabofya hapa create hapa. Shamaliza hapo, Database has been created tayari. Hapo tunarudi tena nyuma hapa kuona list ya database yetu ndio hizo. Kwa hiyo unabofya hapa database hapa. Hiyo tayari database yetu kama unavyoona hapa mitihani. Kwa hiyo hivi tayari database imeshakamilika. Kumbuka tumetengeza database kwa kutumia hii application yenyewe moja kwa moja. Sasa hebu tutengeze database kwa kutumia query language, SQL query language. Kwa utakuja hapa utabonyeza hapa kwenye SQL, utakuja uwanja wa kodi kama unavyoona hapo. Pana uwanja wa kodi huo kama unavyoona hapo. Kwa unatakiwa utengeze database yako. Kwa hiyo nini utafanya hapo? Kwenda hapo andika create database, weka jina, mfano weka wanafunzi. Shamaliza hapo, weka hiyo hapo, tunahitaji hiyo semicolon hiyo hapo. Shamaliza hapo, bofya hapa pameandikwa go hapa. Oh, nimekosea, baada ya kuandika database nimeandika database. Kwa tunarudi tena hapa hapa kwenye query language create. Unaweza kutumia herufi kubwa ama ndogo, hakuna ulazima. Create database kama unavyoona hiyo hapo, ishakuja hapo database, unaweka jina. Jina tunaweka tena tuseme watoto. Shamaliza hapo, weka semicolon yako. Shamaliza hapo, go, bofya hapa go. Hiyo hapo anatuambia MySQL return an empty result set 0 rows. Kwa hiyo database yetu tayari watoto kama inavyoonekana hapo. Kwa tayari hapo tumeshatengeneza database kwa kutumia SQL. Kwa hiyo SQL hizi ni command kama tulivyoshaiona, tumecommand tu, na kama mtu ambaye anajua Kiingereza, yani ni maneno kitu ambacho kinaeleweka kwamba create database, hiyo ni command tayari. Ni sentence ambayo inaamrisha jambo kwamba unaamrisha SQL, unamwamrisha MySQL hii software kwamba tutengezee database yenye jina watoto. Hebu tuone mfano mwingine, tutengeze database yenye jina tuchukulie mfano mafunzo. Wacha tutumie herufi ndogo, mwanzo tumeweka kubwa, sasa tuweke ndogo. Create database mafunzo, weka semicolon hapo. Haya, bofya go, hiyo hapo tuone. Yes, database mafunzo ipo. Sasa je, nitaonaje list ya database kama tulivyoona pale mwanzo? Mwanzo tulikuwa tunaenda kwa database, ukienda na SQL. Sasa hivi tunatumia SQL, tunatumia command. Rudi tena hapo kwenye uwanja wako kwamba kuona database zako, andika show. Show. Kama unafahamu vizuri Kiingereza basi ya mambo yanajulikana kwamba show maana yake onyesha. Kwa show what? Unaonesha nini? Onesha database hiyo hapo, show database, weka semicolon. Tayari show database manake ni command rahisi tu ya Kiingereza, manake onyesha database, kwa maana unaiambia MySQL onyesha database ambazo zipo. Kisha hapo bofya go hapo. Oh, okay. Nimekosea, tutakiwa tutumie wingi manake database zipo nyingi. Turudia tena show database go. Okay. Kwa hiyo tushamwambia show databases kwa sababu command ya mwanzo tulitumia umoja, kwa kuwa hapa pana nyingi tutatumia wingi. Kwa hiyo onyesha database zote hizo hapo. Kuna information mafunzo tumetengeza sasa hivi, kuna mitihani tulitengeza mwanzo, hii tumeikuta, hii tumeikuta, school tutengeza mwanzo, hii tumeikuta, na watoto pia tutengeneza.
Kwa ufupi hivi ndivyo ambavyo namna ya kutengeza database zetu. Sasa hebu tuone namna ya kufuta. Maana kama unaweza kutengeza pia ujue na kufuta. Hebu tuone jinsi ya kufuta. Ili kufuta unatakiwa kwanza unaibofya database yako, maana yake unaitumia hapa. Kwa hiyo utabofya, kwa mfano tunataka tufute mafunzo. Utabofya mafunzo hapo. Itafunguka hapo. Sasa unakuja hapa operation. Operation, unakuja remove database. Operation una remove database hapa. Unabofya hapo. Unakuja go hii hapa. Hii yenyewe yake ni hapa go, unakuja go hapa. Maana yake tuna remove kwa unakuja yes. Una click hapa paandikwa drop database hapa. Drop the database kwa utabofya hapa. Umeona chini ya hiyo remove yenyewe hauwezi ukaikliki, lakini chini yake kuna maandishi ambayo unaweza kuclick yameandikwa drop database. Kwa utabofya hapa, inakwambia are you sure to destroy a complete, complete database, kwamba hiyo kitendo chako una uhakika? Ndio, kwa unapiga okay hapa. Okay. Kwa database yetu imefutwa, utaona hapa tena haipo. Umeona haipo. Hebu tuangalie mfano tena, tunataka tufute school. Tunafuta school au tufute test. Wacha tufute school. Utabofya hapa school, alafu unakuja kwenye menu huku juu, angalia kuna sehemu imeandikwa operation. Utabofya hapa operation, kisha chini kabisa utabofya drop the database hapa, utamwambia okay. Hapo unakuwa tayari database yako umefuta tayari. Database zetu ambazo zipo hapo, kuna watoto na kuna mitihani.
Unachukua hela.
Sasa tuone tena namna ya kutumia database, namna ya kufuta database kwa kutumia SQL. Kwa utabofya papo kwenye SQL. Ukimaliza hapo utakuja uwanje tena kuandika, utaandika drop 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 database, drop database. Haya, jina unalikumbuka eh? Je, kwanza kabisa wacha tuone database zilizokuwepo. Turudie ile ya mwanzo, show databases. Database kwa kuwa ziko nyingi hivi hapa. Haya, bofya go. Kuna jambo nimekosea hapa, nimekosea kwa kuandika show database, hiyo hapo go. Tayari hapo tunataka tufute database iliyoandikwa watoto. Kwa tayari tumesha show database. Sasa badala ya kuziona database zote, sasa watoto ndio tunatakiwa tuitumie. Kwa natakiwa umwambie tena use, maana yake hii ni list. Sasa hii ambayo tutachagua vipi? Kama tungekuwa tunatumia ile menu yetu tungeenda tupate una click. Sasa hapa tu click, tunataka tutumie command peke yake. Kwa hiyo unarudi tena hapa kwenye uwanja wako, utamwambia use database, use nini, tumia database ipi? Kwamba use maana yake ni tumia Kiingereza. Kwa unaiambia MySQL tumia database ipi? Use watoto. Kwa database tunatumia ni watoto. Weka semicolon hapo, use watoto, go. Kwa tayari hapa kuanzia sasa tunatumia watoto ndio ambayo ipo. Kwa unachotakiwa rudi tena kwenye SQL hapa, tunatakiwa tuifute hiyo watoto. Kwa tunaambia drop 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 database. Database gani? Watoto. Haya ni maneno simple tu kwa Kiingereza, maana yake drop, drop angusha, si ndio hivyo? Angusha.
Sasa hapa drop manake delete, drop au destroy, delete au destroy, drop database, destroy database yenye jina watoto. Kwa hiyo simple command kabisa. Yaani hapo unazungumza na kompyuta kama unazungumza na rafiki yako. Unaambia kabisa draw database watoto, futa, destroy database yenye jina watoto. Kwa utabofya hapa go. Tayari database ya watoto haipo. Ili kwamba tuhakikishe kama haipo, turudi tena hapa tuamwambie show database. Tuone je ipo. Show database, weka semicolon. Wacha tuone ipo haipo. Watoto haipo. Kwa hiyo ina maana tumeifuta. Sasa tunataka tufute tena mitihani. Kwa kwanza unamwambia use, kwanza tuitumie iwe katika use. Kwa hiyo iambie kwamba use mitihani, mitihani. Usisahau kuweka semicolon. Go. Kwa tayari tunaitumia hiyo. Tunachotakiwa nini sasa? Tunakwenda kuifuta. Kwa hiyo tutamwambia drop database yenye jina gani? Mitihani. Umeona nimepangilia namna kama hii. Hii pia inafaa. Hebu tuone. Imekubali. Kwa hiyo database mitihani haipo, tushaifuta. Ili tuhakikishe kama imefutika, tu show database, show database hiyo hapo, weka semicolon. Ni muhimu sana kwa sababu huko siku za mbele tutapotumia PHP utalazimika sana kuitumia hii. Go, bofya go hapo tayari. Kwa kama unavyoona database zote ambazo tumezitengeneza tumeshazifuta. Kwa hiyo kwa ufupi hivi ndivyo namna ambavyo naweza kutengeneza database. Tumejifunza command hizo, tumejifunza command ya create database kwa ajili ya kutengeneza database, tumejifunza command ya show database kwa ajili ya kuona list ya database, tumejifunza command ya use database kwa ajili ya kutumia database, pia tumejifunza command ya drop database kwa ajili ya kufuta, kudestroy database. Hizi ni command nne za SQL tumejifunza. Pia tumejifunza kutumia menu hii kwa ajili ya kutengeneza database, kufuta database, kutumia database. Kwa hiyo somo linalofuata tutaangalia namna ya kuedit jina database, pia tutajifunza namna ya kutengeneza table, majedwali kwa ajili ya kuweka data. Kwa usikose somo lijalo, na kama utakuwa na maswali, maoni, mapendekezo, usiwache kuwasiliana nasi katika namna ambazo tumezitoa kupitia website yetu kwenye menu ya message ama kupitia WhatsApp kwenye namba zetu ambazo zipo kwenye website yetu. Asante na karibu tena.